Leo tunaadhimisha Dominika ya 34 ya mwaka B wa Kanisa. Leo kanisa linafanya sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme wa ulimwengu. Leo ni siku ya kutafakari juu ya historia yetu kama Wakristo na kama wananchi wa Tanzania kati ya walimwengu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama Wakristo na kama ilivyo kwa binadamu yoyote ulimwenguni, sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Itambulike kuwa mamlaka yote inatoka kwa Mungu na kila mtu anapaswa kuwatii wenye mamlaka katika serikali iliyowekwa kwa uhalali, maana mamlaka yote hutoka kwa Mungu na wenye mamlaka wamewekwa na Mungu. Anayepinga mamlaka ya viongozi anapinga agizo la Mungu, nao wafanyao hivyo wanajiletea hukumu wenyewe. Tunasoma hayo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili. Duniani ndugu zangu, kuna serikali makundi aina tatu: serikali za kidemokrasia, serikali zisizo za kidemokrasia, yaani serikali za kiimla, na serikali zinazoongozwa na familia au kikundi fulani cha watu. Katika serikali au tawala hizo, ni ipi ambayo ni ya kweli na ya halali? Na viongozi wakuu wa serikali hizo huitwa maraisi, madikteta au wafalme. Lakini leo kanisa linafanya sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, kabaila wa makabaila. Rai ya mama kanisa kwa kila Mkristo na kila binadamu katika utawala huu wa Yesu ni kwamba kila mmoja anaalikwa kutambua na kujisalimisha katika mapenzi ya huyu mfalme wa wafalme, kama tunavyosali sisi katika ile sala ya Baba Yetu pale tunaposema, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, au mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Tunayasoma hayo katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 13. Ndugu zangu, kabla ya kuelezea Jumapili hii ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme, nimekuwa na mahangaiko makubwa. Nimekesha nikipekua kurasa za Biblia. Imekuwa ni mimi na Biblia, Biblia na mimi, mchana na usiku, nikipekua karatasi za Biblia kuhusu sherehe hii. Kumbukumbu nyingi sana zilinijia juu ya yale mambo niliyojifunza tangu nikiwa mdogo na hata seminari kwa miaka 14 na katika utume kama padri miaka 3 na tafiti nyingine nyingi nilizofanya, na mwisho nikagundua kuwa, ndugu zangu, tukiyachunguza kwa makini maandiko matakatifu tutagundua tu kwamba Mungu ndiye mfalme wetu na falme nyingine zote ambazo ni za kupita zinapaswa kutokana na kuendeshwa na mapenzi ya Mungu. Vinginevyo mambo huwa yanaharibika sana na falme hizo haziwezi kusimama. Katika historia ya kanisa nilijifunza kuwa ulinganisho kati ya ufalme au utawala wa Mungu na serikali za kidunia ni sawa na kulinganisha jua na mwezi. Jua ndiyo chanzo cha mwanga halisi wa ulimwengu na mwezi hautoi mwanga wake halisi, bali unaakisi mwanga wake kutoka kwa jua. Ndivyo kila muumini, mwananchi au serikali anavyopaswa kujisalimisha katika ufalme wa Mungu. Kama muumini au kiongozi wa serikali au mwananchi asipotambua na kujisalimisha katika mapenzi ya utawala wa Mungu, mambo ya nchi huwa yanaharibika sana. Na tujue tu kwamba Mungu mara zote huwa anatutafuta kuliko sisi tunavyomtafuta, lakini badala yake tunajificha tukidhani Mungu haoni. Lakini anatutafuta na anatuuliza maswali mawili kila mmoja wetu. Swali la kwanza, uko wapi? Kwa nini unajificha? Je, umekula wewe matunda ya mti ule niliyokukataza usile? Na swali la pili ni kama lile aliloulizwa ndugu yetu Kaini baada ya kumuua ndugu yake Abeli. Yuko wapi ndugu yako?
Miaka 1200 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mfalme ulimwenguni, alitokea jenerali mmoja wa kivita aliyeitwa Gideoni katika nchi ya Israeli. Wakati huo nchi ya Israeli ilikuwa chini ya uvamizi wa Waarabu wa Midiani. Mungu akamchagua Gideoni ili awaongoze Waisraeli na kuwaondosha maadui wa nchi yao ili wawe huru. Wakati vita inaanza, wanajeshi wa Israeli walikuwa 35,000 tu, na maadui wa Midiani jeshi lao lilikuwa na askari 65,000, karibu mara mbili ya wanajeshi wa Israeli. Lakini cha kushangaza, Mungu akamwambia Gideoni kuwa watu askari alionao ni wengi mno kwangu mimi kuwatia Wamidiani mikononi mwao. Waisraeli wasije wakajisifu mbele yangu na kusema kwamba wamejiokoa kwa nguvu zao wenyewe. Mungu akamwambia alipunguze jeshi kwa majaribio, na wakapunguzwa wanajeshi 25,000, wakabaki wanajeshi 10,000 tu wa kuingia vitani. Mungu akamwambia Gideoni, watu hao bado ni wengi mno, sasa wapeleke mtoni, nitakwenda kuwajaribu huko. Mtu yeyote nitakayekuambia huyu atakwenda nawe, huyo aende nawe, lakini nitakayekuambia hutakwenda naye, huyo asiende nawe. Mungu akamwambia Gideoni, jaribio ni hili hapa. Askari watakaolamba maji kama mbwa utawatenganisha na wale watakaopiga magoti kunywa maji. Mtihani huo wakafaulu askari 300, hawa walioramba maji kama mbwa, kwamba hawa wako makini dhidi ya shambulio lolote la adui. Wengine wote wakarudishwa nyumbani kwao. Mungu akamwambia Gideoni kuwa hao wanatosha kuwashinda Wamidiani vitani. Tukasome kitabu cha Waamuzi sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 7. Mungu alikuwa ni mfalme wa Israeli na aliwaokoa sana katika vita dhidi ya maadui zao. Lakini ndugu zangu, miaka 200 baadaye Waisraeli walipojichanganya changanya na watu wa mataifa, watu wanaoabudu miungu, wakataka kufanana na nchi nyingine, ndipo wakadai wapewe mfalme wa kidunia. Walikataa Mungu asiwe mfalme wao. Mungu akawapatia mfalme wa kidunia aliyeitwa Sauli, mfalme wa kwanza katika nchi ya Israeli. Inaelezwa katika maandiko matakatifu kwamba Sauli alikuwa kijana handsome kuliko wanaume wote Israeli, kijana mrefu kuliko vijana wote Israeli. Hakuna aliyemfikia, wote waliishia mabegani mwake kwa urefu. Sauli akawa mfalme mwenye nguvu, na hapo hapo mfalme katili, mkandamizaji, tena ambaye alikosa utii kwa Mungu mara mbili, mwenye watoto wawili ambao walikuja kuuawa vitani wote. Na hata mwisho wa siku Sauli mwenyewe alikuja kujiua mwenyewe. Baada ya Sauli walifuata wafalme dhaifu dhaifu, na hata Mungu akawaahidi kuwapatia mfalme mwingine bora kuliko wote kutoka katika mbari ya Daudi. Na hapa ni baada ya kuona kuwa wafalme wote walikuwa dhaifu, na akaahidi Waisraeli kuwa atawapa mfalme ambaye atawaondoa watu katika giza, mfalme ambaye ataliongezea taifa furaha, ambaye ataangamiza maadui wote, ambaye atateketeza mavazi yote yaliyoloa damu kama kuni za kuwasha moto. Atawapatia mfalme mwenye mamlaka ya kutawala, na ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Utawala wake utastawi daima, amani ya ufalme wake haitakoma. Atachukua wadhifa wa mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake, ataustawisha na kuimarisha kwa haki na uadilifu tangu sasa na hata milele. Nasoma hayo katika kitabu cha Isaya sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 7. Na sio tu Isaya, bali hata nabii Danieli tumemsikia katika somo hilo la kwanza, Danieli sura ya 7 aya ya 13 hadi ya 14. Alionyeshwa zamani sana kwamba atakuja mfalme kutoka mawinguni na atapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ni nani huyo? Ni Yesu Kristo, mfalme kutoka mbinguni aliyekamilika katika uwezo. Ni Mungu na hapo hapo ni mtu. Huo ni upendeleo wa ajabu sana Mungu analipatia taifa lake Israeli.
Hata hivyo, ndugu zangu, wengi walimkataa huyu mfalme bora na wa kimbingu, mtawala wa kiulimwengu. Walimshtaki katika serikali ya Kirumi ili auawe. Pilato aliwauliza ile Ijumaa Kuu, kuna desturi kwenu niwafungulie mfungwa mmoja. Je, niwafungulie mfalme wa Israeli? Wao wakajibu, si huyu ila Baraba. Sisi hatuna mfalme isipokuwa Kaisari, na kila mtu anayejitangaza kuwa mfalme hushindana na Kaisari. Basi hatimaye wakamtundika msalabani. Makuhani, waamini, wananchi, walimu, wanasheria wakawa wanamdhihaki na kumtemea mate akiwa msalabani, wakimwambia, uliokoa wengine, jiokoe mwenyewe ikiwa wewe ni mfalme na ni mwana wa Mungu. Jiokoe mwenyewe ili tukuamini wewe na mafundisho yako. Hakuna yeyote aliyekuwa upande wa Yesu isipokuwa Maria mama yake na baadhi ya wanawake, Yohane mtume katika mitume wengine ambao walikimbia na kufuatilia kwa mbali taarifa. Mwingine ni mwizi aliyeiba mbingu pale juu ya mti wa msalaba, na mwingine yule akida aliyemtoboa Yesu kwa mkuki. Kulikuwa na wanyang'anyi wawili pale msalabani, mmoja mkono wake wa kulia na mmoja mkono wake wa kushoto. Mhalifu mmoja alimtukana Yesu, lakini mwenzake kwa jina la Dismas, mmoja kati ya hao wawili, alimtetea Yesu akimkiri kuwa mfalme. Mhalifu Dismas alimtazama Yesu msalabani akiwa na picha ya tofauti kabisa. Alimtazama Yesu juu ya mti wa msalaba kama mfalme aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Halafu akamtazama alivyovikwa taji la miba na kuvuja damu kama mfalme aliyevikwa taji ya dhahabu akitiririka manukato ya kifalme yanayonukia vizuri. Akamtazama alivyotobolewa kwa misumari na kufungwa juu ya mti wa msalaba, lakini yeye akaona kuwa hiyo ndiyo heshima, nguvu na hadhi ya mfalme wa kweli, sio mtawala mabavu, ni mtumishi na mteswa kwa ajili ya watu. Dismas akautazama mwili wa Yesu ulivyoharibiwa kwa mijeledi na akaliona vazi la heshima la mfalme wa kimbingu, na akamwambia mfalme wake, Ee Yesu, nakusihi unikumbuke katika utawala wako. Na Yesu akamwambia, usiku wa leo utakuwa nami kwenye paradiso. Huyu mwizi aliyebobea kwenye unyang'anyi ameishia kuiba na mbingu pia. Mimi naamini kabisa kati ya surprise na mshangao mkubwa tutakakutana nao siku ile ya mwisho ni kuwaona watu tusiotegemea kabisa wako kule mbinguni wanakula vinono, wako pembeni ya Yesu, ni mawaziri wake na wabunge wake na wenye viti wake wa kijiji. Halafu surprise nyingine kubwa zaidi ni kwamba kuna watu tungetarajia wawepo kule mbinguni na kushangaa, he, mbona mtu fulani hayupo? Na surprise kubwa kuliko zote ni kwamba na sisi tutashangaa kuwa haturuhusiwi kuingia mbinguni kwa sababu tulienda misa kila siku, lakini hatukuwahi kumtambua na kujisalimisha kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Tulikuwa wasikilizaji lakini sio watendaji wa mapenzi ya mfalme Bwana wetu. Tulikuwa na vyeo vikubwa kanisani na serikalini, lakini wakandamizaji wakubwa wa maskini. Tulikuwa wabaguzi kwa itikadi za kabila, dini au siasa. Tulihubiri ukweli lakini tuliishi uongo. Tuliishi maisha bora na tukawanyima wengine maisha bora. Tulihubiri uadilifu na utakatifu, tukaishi kama mashetani bila hofu ya Mungu, tukijidai sayansi na teke linalokujia, nguvu na akili zetu zitatupatia ushindi katika maisha. Tulihubiri upendo, haki na amani, lakini tukatunza chuki moyoni, fitina, tukachochea vita na ugomvi na kuwanyima wengine haki. Lakini kinyume chake, ndugu zangu wapendwa, utawala wa Mungu, utawala wa Yesu ni utawala unaotukuza maskini. Haujigambi kwa mavazi mazuri, haujigambi kwa maneno yenye nguvu ya kisheria kugandamiza wanyonge, kwa kukalia makochi yenye harufu ya fedha na kuacha maskini mavumbini. Ndugu zangu, maskini wa nchi hii ndiyo wanatia sahihi ya sisi kuingia mbinguni. Tukawachague viongozi ambao ni rafiki wa maskini katika usawa, katika kuota ndoto zinazofanana, katika kufurahia kwa pamoja vile tunavyokusanya, katika kucheka kwa furaha inayofanana, katika kutembea pamoja, katika kula pamoja na kuishi pamoja. Wakati huu tupeni viongozi ambao watatuombea msamaha kwa maskini tuliowaonea, kwa kuwasaidia huku tukijisifia mbele za watu, huku tukichoka kwa kuombwaombwa nao.
Viongozi ambao watatuombea msamaha kwa maskini kwa malalamiko na visingizio vyetu mbalimbali vya kutowasaidia. Viongozi ambao wanajua hali yetu duni na historia yao ya utendaji wao bora iko dhahiri. Viongozi ambao hawatakumbatia buyu la asali na kutuacha na masega. Viongozi ambao tunakula sisi wananenepa wao, tusiwakubali kabisa na tusiwape kula. Viongozi ambao wako tayari kujisalimisha katika mapenzi ya Mungu na wenye hofu ya Mungu, hao tuwachague. Ndugu zangu, hakuna Yesu mfalme bila maskini mfalme. Maskini ni wafalme katika nchi hii, na Yesu anajitambulisha kuwa mfalme na mtetezi wao, na hata siku ya hukumu tutahukumiwa sote kwa namna tulivyowatumikia maskini. Tukasome Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Utawala wa Mungu na serikali bora inaongozwa na mapenzi ya Mungu na haitabagua watu, ni ya watu wote, na hiyo itadumu milele yote. Haitabagua watu kwa misingi ya dini, kabila au itikadi za kisiasa. Utawala wa Mungu na serikali ya kweli ni ile isiyoogopa kutetea ukweli, inaupenda ukweli, inauchukia uongo na kutetea ukweli na kuwapa watu maisha bora. Utawala wa Mungu ni ule unaoshabikia uadilifu na utakatifu na kuongozwa na hofu ya Mungu katika utendaji. Utawala wa Mungu au serikali ya kweli na halali ni ile itakayodumisha upendo kwa wananchi, yaani itakayopigania uzalendo wa nchi. Ni ile itakayodumisha haki na amani. Pata picha ya vijiji vya nchi yetu vyenye majengo marefu yanayoning'inia mbinguni kama ishara ya matumaini na maendeleo. Barabara zilizopambwa na lami katika mitaa yetu. Mazingira yetu yaliyopambwa na maua na miti yenye vivuli vizuri vinavyowakumbatia watu wenye furaha wakipita huku na kule. Wanafunzi wakifurahia maisha ya elimu bure na kusoma shule zenye miundombinu bora, huku walimu wakifurahia mazingira ya kazi na mishahara bora. Fikiria juu ya hospitali zinazotoa huduma bora, wagonjwa wakiwa na tabasamu kwa sababu wana bima za afya na bima za maisha, kutokana na madaktari na wauguzi walio bora katika huduma yao. Fikiria juu ya upatikanaji wa maji ya kutosha kwa matumizi ya majumbani na umwagiliaji mashambani mwetu bila ugomvi. Fikiria juu ya umeme usiokatika hata mara moja, mawasiliano ya haraka yanayowezesha kukuza biashara za watu. Fikiria wakulima wakicheza kwa shangwe kwenye mashamba yao yenye mazao mengi, huku wachuuzi wakifurahi faida nzuri katika masoko yenye shughuli nyingi ndani na nje ya nchi. Fikiria kijiji ambacho unaweza kutembea kwa amani wakati wowote, kijiji chenye utulivu na usalama kwa sababu ya ulinzi madhubuti. Fikiria juu ya katiba bora inayolinda haki za kila mtu na maadili ya heshima yakijengeka katika moyo wa kila mwananchi. Hiyo ndiyo taswira ya jiji, kijiji au mtaa uliopata maendeleo kimwili na kiroho baada ya kuchagua viongozi bora. Amani, maendeleo na furaha kwa kila mmoja. Haya yote hayatawezekana hadi kila mmoja wetu atambue na kuwa tayari kujisalimisha katika mapenzi ya utawala wa kimungu, utawala wa kifalme, mfano wa huwa Bwana wetu Yesu Kristo, unaoweka mbele utumishi, kujisadaka katika kuleta maendeleo ya wote katika kanisa letu na nchi yetu. Hiyo ndiyo iwe sala yetu kila muumini siku ya leo, kila mwananchi na kila kiongozi anayetamani kuchaguliwa safari hii. Bikira Maria, malkia wa wafalme na malkia wa amani, utuombee neema za kutambua na kujisalimisha katika mapenzi ya utawala wake Yesu Kristo Bwana wetu.
Mfalme wa amani, Jemedari mwenye nguvu na ukuu, Kristo mfalme, amejivika heshima na adhama. Kristo mfalme, nguvu na heshima na ukuu vina yeye, ndiye Kristo Bwana, mfalme wa amani.